Matokeo mliyaona. Korona ikakoronera kwa wengine huko, sisi haina, tuko safi. Mumshangilie Mungu ndugu zangu wana Geita. Tumshangilie kwa sauti kubwa ya kupiga miruzi. Mungu oye! Mungu oye! Hayo ndiyo maajabu ya Mungu katika nchi yetu. Hiyo ndiyo faida ya kumtanguliza Mungu katika mambo yetu. Natoa wito kwa watu wengine duniani waje wajifunze Tanzania jinsi Mungu anavyoweza kufanya maajabu hata katika magonjwa ambayo hayawezi yakapona. Geita oye! Tanzania oye! Tuliambiwa kwanza ujifunge midomo na pua. Dorore nanke wako mkaya ongwe uyo mbamole ni ipehi. Amashihani omonika yingerera loro mwenomo. Litunga dono mokoli teba kine. Lakini tukaambiwa tusitoke kwenye nyumba zetu. Ukae umefungiwa nyumbani, utakula nini? Una mananasi yako utayapalilia saa ngapi? Una ng'ombe zako utakwenda kuzichunga saa ngapi? Una biashara yako mamalishe sokoni, utapeleka bidhaa zako saa ngapi? Una duka lako unataka kuuza chumvi, utaiuza saa ngapi? Una watoto wako wa shule, utawapeleka saa ngapi shuleni? Wewe ni dereva wa bodaboda, utaendesha wapi na utampata wapi mteja? Madhara yalikuwa makubwa. Lakini inawezekana watu wameshasahau, wala haya hawayaoni. Lakini ukweli hayo ni kutokana na sisi viongozi pamoja na ninyi tulishirikiana pamoja, tukamtanguliza Mungu pamoja, na Mungu akafanya maajabu kwa Tanzania. Na ndiyo maana nasema katika masuala ya uongozi msijaribu. Ninafahamu angekuwa kuna speaker hapa angewaeleza yaliyotokea bungeni. Wakati huo ndio tulikuwa tunapeleka bajeti ya serikali. Wabunge wenzetu mnawafahamu, waliondoka bunge wakalitelekeza. Wewe ukiwa kiongozi wakati wa shida unatelekeza bunge. Ukiwa kiongozi lololena mke ingiraga lolong'omi mkaya opera one kanke wako na bana bako. Huo ndio uongozi. Lakini wabunge wa eneo fulani, sitaki kuwataja, ninyi mnawafahamu ni wa vyama gani, walikimbia bungeni wakawaacha wabunge wa CCM wakina Kanyasu, wakina Biteko, wakajadili hii miradi inayotekelezwa ilipitishwa na wabunge wa CCM peke yake. Hata bajeti ya uchaguzi ya mwaka huu ambapo zimepitishwa bilioni 330, hakuna mbunge wa upinzani aliyoipitisha. Walikuwa wamekimbia bunge. Hata uchaguzi usingefanyika kwa sababu fedha zisingekuwepo. Na uchaguzi wa mwaka huu unagharamiwa na Tanzania kwa 100% kwa mara ya kwanza.